Ni usiku wa Januari 27, 2025. Matarajio ya wananchi wengi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla kwamba labda Rais wa Burkina Faso Ouagadougou Mheshimiwa Ibrahim Traore kwamba angeshiriki mkutano wa masuala ya nishati jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, sasa yamefifia. Kwa nini? Mpaka muda huu hajafika katika anga wala ardhi ya Tanzania mwamba huyu wa Burkina Faso Ibrahim Traore, ambapo wananchi wa Burkina Faso wanapendelea kumuita Ibu, Ibu, Ibu. Ni kipenzi cha wana Burkina Faso, lakini pia ni kipenzi cha wana Afrika, hasa vijana wanaopenda mabadiliko, wanaopenda nyakati zinazobadilika na kwenda na wakati katika nchi zao. Ibrahim Traore amekuwa kivutio kikubwa sana kwa Waafrika, hasa vijana na watoto ambao wanapenda uongozi wa vijana kwa sababu wanaamini kwamba kiongozi kijana anajua pia mahitaji ya vijana wenzake kwa wakati husika. Hivyo Ibrahim Traore amekuwa ni moja ya viongozi ambao kila mahala anapokwenda amekuwa na mashabiki wengi, na hata nchini Tanzania alitarajiwa sana Ibrahim Traore kuonekana katika viunga vya Dar es Salaam ama katika anga la Dar es Salaam, lakini mpaka muda huu tunapozungumza nawe hakuna taarifa zozote za namna ambavyo labda Traore atafika nchini Tanzania. Nini kimetokea? Ibrahim Traore, tukumbuke kwamba kwanza yeye ni mmoja kati ya viongozi wa taifa la Burkina Faso ambaye aliwafurusha Wafaransa katika nchi yake kwa sababu walikuwa wanavuna madini katika nchi ya Burkina Faso. Hivyo yeye aliwaondoa pamoja na majeshi ambayo walikuwa wanakalia katika nchi ya Burkina Faso, wakati sio majeshi ya nchi yake. Na ikumbukwe Ibrahim Traore aliwahi kuwa kiongozi wa jeshi la wananchi wa Burkina Faso, hasa kitengo cha silaha. Hivyo aliwafurusha hapo, akazua uadui mkubwa kati yake yeye pamoja na Wafaransa ambao wana makundi mbalimbali ya kigaidi katika nchi ya Burkina Faso, na yeye mara zote amekuwa akisema kwamba yuko tayari kufariki ama kufa, lakini akipigania uhuru kamili, uhuru halisi wa Ufaransa, wa Burkina Faso, ila Wafaransa hawataki pamoja na washirika wao, na amekuwa muumini mzuri wa urafiki na mataifa ya mashariki, sio magharibi, ambayo yananyonya Afrika. Nini sasa kimetokea Ibrahim Traore kutofika katika nchi ya Tanzania katika mkutano huu au summit ambayo inahusiana na masuala ya nishati? Ni kwamba yawezekana Ibrahim Traore amepima urafiki wa Tanzania pamoja na Ufaransa. Hivyo katika masuala ya usalama kwake ameona kwamba si salama akija katika nchi yetu, kwa sababu sisi pia tuna mahusiano mazuri na Ufaransa. Lakini Ufaransa ikumbuke kwamba mpaka sasa yupo mtu anayeitwa Blaise Compaore ambaye Alikuwa ni rafiki mkubwa wa Sankara, na pia katika mashtaka ambayo yanawakabili watuhumiwa wa mauaji ya Sankara, huyu ni mtuhumiwa nambari 1 ambaye mpaka sasa yupo katika nchi ya Ivory Coast na amepewa uraia huko, na ikumbuke kwamba Ivory Coast imetuma mwakilishi jana ambaye ni waziri mkuu wa Ivory Coast na alipokelewa na waziri Jerry Silaa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Jambo hili pia linaweza kuwa limemshtua sana Bwana Traore na kuamua kutokuja katika nchi yetu ambayo ni kisiwa cha amani, hivyo kuamini kwamba labda naweza kutokuwa salama, ingawa jiji la Dar es Salaam liko salama sana, nchi ya Tanzania iko salama sana, na ulinzi umeimarishwa katika mkutano huu ambao unaendelea katika nchi yetu. Lakini nani anaweza kumshawishi Ibrahim Traore kuja Tanzania hata kesho Januari 28, 2025, ambapo mkutano utaisha, huu mkutano unaohusu masuala ya nishati. Labda rais wa Urusi Bwana Putin anaweza kumwambia jambo moja ama mawili Bwana Ibrahim Traore ili aje katika nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya kumalizia ama kushiriki mkutano huo wa masuala ya nishati, ambapo marais, mawaziri wa nishati, lakini pia mawaziri wa fedha wa nchi za Afrika wanaendelea na mkutano katika jiji la Dar es Salaam kuhusiana na masuala ya nishati. Katika mitandao ya kijamii, Ibrahim Traore ameonekana kwamba amekuwa popular katika maeneo mengi na amekuwa ni kipenzi cha vijana wengi, walitamani kumuona katika mkutano huo, lakini mpaka muda huu, usiku huu, hajaonekana. Lakini pia ni muhimu sana watu wanaotaka kujua historia ya Ibrahim Traore, captain wa jeshi huyu, tukawaletea historia yake kwa ujumla, kuzaliwa kwake, kazi yake na mpaka hapa alipofikia. Nadhani kesho tutakuleteni taarifa nzuri ya historia ya Ibrahim Traore ambaye ni rais wa taifa la Burkina Faso, taifa la watu wanyenyekevu, watu wanyoofu kama ambavyo inatafsiriwa katika tafsiri nyingi nyingi. Na huyu ni Ibi, wengi wanamuita Ibi au Ibu kwa pale Burkina Faso au Ouagadougou. Nini kinakushangaza na nini kinakuvutia kwa mwamba huyu Ibrahim Traore na hasa wa Tanzania? Ulitarajia nini angekuwa amefika nchini Tanzania ya kwake yeye katika msafara, katika mwonekano, lakini pia ulitarajia nini katika usemi wake? Kwa sababu yeye ni mnyoofu wa ulimi, anaamini kwamba Afrika inaweza kujiongoza katika masuala ya kiuchumi badala ya kutegemea uchumi wa omba omba ama misaada kutoka nchi zingine, kwa sababu hata nchi hizo zingine zinazotoa misaada uchumi wao mkubwa wameupata katika nchi za Afrika. Nimeona nikuletee taarifa hii angalau kwa muda huu wa usiku kwamba mpaka sasa Ibrahim Traore hajaonekana Bongo, hajaonekana Tanzania, hajakanyaga anga la Tanzania, hajakanyaga ardhi ya Dar es Salaam. Karibu kwa maoni yako.